Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali iko tayari kuainisha aina ya michango hiyo ambayo imeruhusiwa kuombewa kibali? Lakini swali la pili, je, serikali iko tayari kutoa maelekezo kwa wakuu wa shule kuwaruhusu wanafunzi ambao hawana uwezo wa kuchangia michango hiyo kwa wakati? Nakushukuru.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 umeeleza na umeweka utaratibu wa kuzingatiwa ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya kuwepo kwa michango katika shule za msingi, lakini katika shule za sekondari iwapo kuna uhitaji. Na katika waraka huo ni lazima kupata kibali cha mkuu wa wilaya. Lakini michango hii ambayo tunaizungumzia hapa inaweza ikawa ni ile michango ambayo wazazi wenyewe kupitia mikutano ya wazazi na kamati za shule wanakubaliana. Kwa mfano, wanaweza wakasema wanataka wanafunzi wawe wana vipindi vya ziada, kwa hiyo wanakubaliana kutoa michango ya aina fulani. Lakini michango mingine ni hii ambayo inafahamika, ambayo ni michango ya uendeshaji wa shule, ambayo kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, ukomo umewekwa kwa shule za bweni kidato cha 5 ni 80,000 na kwa shule za kutwa ni 50,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwenye swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba niendelee kusisitiza maagizo ambayo yametolewa huko awali kwamba maafisa elimu wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wakuu wa shule hawaruhusiwi kukataa kuwapokea wanafunzi kwa sababu tu wamekosa pesa za michango. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu ni maelekezo ambayo tayari yalishatolewa. Mwanafunzi asikataliwe kupokelewa shuleni kwa sababu amekosa pesa ya michango. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi wa wanafunzi wa kidato cha 5, wale waliochaguliwa kuingia kidato cha 5, waweze kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao shule hata kama hawajakamilisha michango au kuwa na sare. Ni muhimu sana watoto wanapochaguliwa kwenda kidato cha 5 waweze kwenda.
Mheshimiwa Waziri, natosha, asante.